Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna mimma akhafu alaykum ba'di, kwa hakika mimi katika jambo ambalo ninalihofia sana baada ya kuondoka kwangu, ma yuftahu alaikum min zahrati dunya wa zinatiha, ni katika kufunguka ulimwengu, yale mapambo yake, vile vitu vitakavyowapendezeshea mkawa mutajisahau sana na huu ulimwengu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni tahadhari ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliitoa tangu alipokuwa hai, ya kwamba hii dunia itakuja kufunguka, itakuwa na mapambo mengi sana, itakuwa na vitu vingi sana vitakavyotupendezeshea, vitu ambavyo vitatusahaulisha sisi na mambo ya akhera, na tutakuwa tumeshughulika sana na ulimwengu. Ukiangalia katika hali ya kawaida, hivi ndivyo ilivyo leo. Kila mtu ana shughuli na simu, watu saa zote wako kwenye WhatsApp, saa zote wako kwenye Snapchat, saa zote wako kwenye TikTok, saa zote wako kwenye Instagram. Hawana nafasi ya kusoma Qur'an, hawana nafasi ya kufanya adhkar, hawana nafasi wengine hata ya kuswali. Nenda nyumbani ukawaangalie wanawake, muda mwingi wamekaa kwenye TV, wakimaliza kipindi hiki cha Kituruki kinaingia hiki cha Kihindi, wakitoka hiki kinaingia hiki cha Kiswahili. Watu hawa wangekuwa wanautumia muda wao huu katika kusoma Qur'ani, katika kujifundisha, katika kufanya mambo mbalimbali ambayo yatakayowasaidia katika akhira yao. Watizame watoto wa kiume katika dunia ya leo, watu wameshughulishwa na mabichi, watu wameshughulishwa na maklabu na wameisahau sana akhira. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kujishughulisha nafsi zetu katika kuipenda na akhira, na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kushughulika na dunia na mapambo yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.